Ukisikiliza tu biti unakuta na kitu fulani hivi kazuri. Hii ni ngoma mpya ya jamaa anaitwa Mo Music, wimbo unaitwa Na Wewe. Tayari unapatikana kwenye digital platform zote. Nilikwambia unaweza kaenda kusikiliza au kasubiri tu usikilize mimi na wewe hapa hapa 99.5. Lakini kabla kusikiliza wimbo tupige story na Mo Music, tayari nishampata. Mambo vipi mzee?
Kama kawa ni aje?
Bana poa bana, ndugu yako Gamidi hapa.
Gali B, Gali B, Gali B.
Yes mzee wangu, hongera bana, ulituahidi kuachia ngoma mpya Disemba, tumeipata, imetufikia.
Bana, mimi nashukuru sana sana kwa sababu hiyo kwanza ni kitu kizuri kupongezwa na kwamba nimeonyesha serious pia ni jambo jema.
Kweli bana, ahadi imetimia, alafu ngoma kali kinoma noma, sijui ndio imeshafunga mwaka hii.
Yaani of course kwa sababu nilipoachia na nilisema nitaachia nyingine na ndio hiyo hapo, lakini sio kwamba ndo tumemaliza, ndio tunaanza upya kaka. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hii nyimbo tu ni zawadi ya Krismasi na mwaka mpya tu. Yaani ni nguo ya sikukuu kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo so far tuna mambo mengi sana ambayo yanakuja, tumejipanga.
Okay, ukisikiliza hii ngoma kuna gita fulani zimepigwa, vitu vimepigwa kiufundi sana, lakini hata sound yenyewe ilivyofanyika, mixing yake nzuri. Natamani kufahamu kwenye production ya hii ngoma mlikuwa mpo kwenye hali gani mpaka mkakamilisha hii ngoma?
Okay, kwanza production imekuwa ni production kubwa. Nimefanya production na Abba Process, nimefanya production na baadhi ya watu wengi sana wakiwa included kina Logic Africa, nimefanya production na kina Bungales na watu wengi ambao nikiwa mention.
Yes.
Yaani ilikuwa ni project, sio ka project. Kwa hiyo kwanza nyimbo ilichukua siku 3, lakini tulikuwa na wapiga magitaa. Kama unasikia nyimbo unavyosikia iko kama live, kulikuwa na wapiga magitaa, kulikuwa na drummers, na watu wengine wengi wa bass, guitars na solo. Kwa hiyo ilikuwa ni kila mtu alifanya kazi katika shauku kubwa, ndio maana nyimbo imetoka ikiwa katika standard situation.
Na vipi kwenye kuandika?
Tumeshirikiana na timu kubwa sana. Ikiwepo mimi mwenyewe nikiwa kama kiongozi wa kwanza, lakini kuna Logic African, ni mtu ambaye amechora nyimbo nyingi sana na hits kibao, lakini na yeye akiwa na timu yake pia. Kwa hiyo tulicombine mawazo mengi sana mpaka kufika kupata kitu kizuri.
Wakati unaachia ile Turudie ambayo ilikuwa ni comeback yako na nakumbuka uliachia na video kabisa mzee.
Yes.
Yes, vipi kuhusiana na hii? Hii imetoka audio tu.
Yaani wewe nakupa ruhusa wewe niambie muda wote kutoka sasa niachie saa ngapi, au kesho au kesho kutwa. Kwa heshima yako brother, exclusive.
Au sio bana? Na hiyo video kwamba iko tayari, tusije tukataja muda hapa kumbe bado mzee wangu.
Iko tayari kabisa na tumefanya video na Hanscana, kwa hiyo hii inakupa wewe kama exclusive ili uweze kuipata. Tumefanya video na Hanscana, kwa hiyo anytime from now tutaanza kui-release.
Umeonaje lakini comeback yako kupitia ile ngoma ya Turudie, ngoma ambayo imekurudisha wewe, umeonaje mapokezi vile ambavyo ulikuwa umelenga pia?
Yaani kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hajawahi kunitupa. Mapokezi yamekuwa ni makubwa, yenye nguvu kubwa. Kwa sababu nilitaka nianze hivyo kwanza kwa nguvu hiyo ya mavideo mazuri na nini, watu wajue Mo Music alipokuwa kimya alikuwa anafanya nini, anaonekanaje sasa, nini ambacho amekiachieve kwenye ukimya wake. Kwa hiyo nilifanya hivyo na nitaendelea kufanya hivyo na sitanyamaza mpaka watakapoomba po watu ambao wataingia katika competition yangu. So far tupo vizuri sana sana na nimefurahi, nashukuru sana mashabiki, sababu nisingekuwa mimi Mo Music bila wanaonisikiliza. Kwa hiyo nawashukuru kwa support na waamini
Ile asubuhi wakati nasikiliza ngoma yako kule YouTube nikawa napita nasoma comment za watu pia. Nikaona comment moja, kuna jamaa ameandika from Kenya for real, na kukubali sana Mo Music, nimefurahi sana kuona umeachia ngoma hii kali na vitu kama hizo. Nikaona pia mashabiki ni wengi walikuwa wamekumiss Mo Music. Sijui una jambo gani la kuwaambia na kuwahakikishia kwamba umerudi rasmi?
sana sana sana. Mimi na kama hizo comments za kutoka Kenya umeziona, lakini mimi napokea simu nyingi sana za East Africa. Kwa hiyo nina watu ambao washaanza kuomba remix kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo hii inawaahidi tu pia kwamba hata Turudie pia ina remix yake, alafu hii na yenyewe pia bado pia ina mapokezi hayo makubwa. Lakini kikubwa ni kwamba Nilikuwa nimetoka mchezoni na nimeadmit. Kwa hiyo nimekuja sehemu ambayo niko ni muda sahihi, ni wakati sahihi. So far tuendelee kutoka tulipoishia mpaka Mungu atakapotujalia kwenye safari ya mbele.
Nimeona pia baadhi ya wasanii saizi wamekuwa busy sana na issue za collabo, lakini wewe comeback yako umerudi mwenyewe na unakomaa unafanya mwenyewe.
Cha kwanza nilitaka niwaaminishe watu kwamba na uwezo wa kufanya comeback yangu bila msaada wa collaboration yoyote, kwa maana ya kwamba ninajimudu, ninajiweza, nina stability ya kutosha. Kwa hiyo hizo ya kwanza ni kuwaaminisha watu kwamba isije ikatokea from nowhere mtu akasema kwa sababu alishirikiana na fulani ndo akaja mbele, lakini nakuaminisha kwamba mimi mtu peke yangu na uwezo kuenda mbele, lakini collaboration zipo nyingi mno ambazo zinakuja baadaye. Lakini mimi kwanza nilikuwa nataka niwaprove watu kwanza bado na stability nzuri ya kutosha.
Uzuri mzee wangu ulichonifurahisha, umerudi na sound yetu ya Bongo Flava kwa maana ya Zuku, maana shaona watu wanafanya comeback wanarudi na mapiano na ujaja hivyo mzee.
Of course mimi sifuati trend brother. Yaani mapiano itakuwa mapiano, na mimi nafikiri ndo game changer ambayo inakuja kubadilisha tena muziki. As far as long as niliweza kubadilisha muziki nyuma, Zuku ikapendwa, kwa na uwezo pia wa kufanya hivyo.
Haina noma, kama una jambo la kukamilisha tumalize mzee wangu.
Bana, watu wangu wa Njombe, watu wangu wa Iringa, watu wangu wa sehemu zote za na viunga vyake, popote sauti yangu inaposikika, much love sana. Nashukuru kwa mapokezi yenu, huko ni kama nyumbani, na nitakuja kufanya media tour. Love sana, nawapenda na washukuru sana kwa mapokezi. Nisingekuwa mimi bila nyinyi wakuu.
E bana, poa poa, haina noma, asante kwa muda wako bana.
Kwa hiyo na shukrani sana.
Oje, huyo ni Mo Music. E bana, goma lake ni kali sana wazee. Kama vipi, nikupatie nafasi na wewe ya kuisikiliza ngoma ya Mo Music. Kama vipi, walete.
Walete.